Nitafanya yangu, ile vitu mumeniambia hapa nitafanya. Namba ya kazi mtaani nimesema nitaongeza, si ni sawa? Kuna jambo ingine mko nayo kabla sijakaa? Kuna mtu ako na jambo? Sasa mnafikiria mama anaweza tu kuja hapa hivi hivi? Si lazima watoto wanyonye? Sasa mkiangalia matiti yangu iko na maziwa ama haina? And here, the national government present, led by the ACC, our security team also led by the OCPD and the OCS, my chiefs, assistant chiefs, na wale watu wa muhimu wametuleta hapa, vijana wangu. Hamjambo? Hamjambo tena. Bwana Yesu asifiwe. Tokeni hapa hivi, nataka kuona vijana. We, rudi mketi. Haya, keti chini. Haya, mkono keti chini. Kwanza wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kwenda National Youth Service. Niko na candidates already. Tunaelewana? Ladies and gentlemen, as public servants, it is our duty to prioritize accountability, transparent fund management, and fulfilling our commitment as entrusted by the people. Recently, the youth have been actively advocating for better governance, recognizing the significant role of young people in governing Kenya and Machakos County. We are dedicated to implementing the 2022 Machakos County Youth Empowerment Act. We are initiating amendments through the Machakos County Youth Empowerment Act Amendment Bill of 2024. Legal framework. The Constitution of Kenya 2010 defines youth as an individual aged between age 18 and 35. Article 55 requires affirmative action to provide young people with access to education, political participation, empowerment, and protection from harmful practices. The Constitution stresses youth involvement in governance, with provision for youth representation and with for youth representation in parliament and also county assemblies. I am here to discuss the proposed changes to Machakos Youth Empowerment Act in response to the youth demands for better governance. Kama mnajua, hakuna kitu ninaweza kufanya ama kutumia pesa ya serikali bila sheria. Ndio tumekuja hapa tuongee na mayouth wote, ndio tuweze kutengeneza hiyo sheria, tuweze kuwasaidia. The Machakos County Youth Empowerment Act 2020 was created to implement Article 55 of the Constitution of Kenya 2010. This act includes establishment of Machakos County Youth Service with specific functions, creation of Machakos Youth Empowerment Fund, formation of Machakos County Youth Council with 2 representatives from every ward, development of talent development facilities and initiatives including capacity building programs and training of youth, establishment of the Machakos County Youth Service with specific functions. Na ni kama vile nani Kilonzo aliwaambia the functions that should be there. Kwa hivyo ningependa kusema Ya kwamba leo tuko hapa tuangalie hiyo sheria ya Machakos ndio tuweze kuipeleka County Assembly, na tukifanya hivyo wakipitisha hizo vitu mingi tumeongea hapa tutaweza kuzifanya. Kuna yale mumesema hapa, kabla tujapeleka hii act kwa parliament, lazima tuangalie yale mambo tumesema hapa. Kuna mambo mumeongea ya taxation, ile tax holiday. Youth akianza biashara anataka apatiwe tax holiday, tukubaliane for 6 months, for 1 year, na hiyo ni muhimu iwekwe ndani ya nini, ya hii sheria. Tunaelewana? Mambo yote yanafanywa na sheria. Kwa hivyo hiyo ni kitu moja mumepropose, hiyo ya tax holiday to discuss, tuone kama ni 6 months ama 1 year. Ukianza biashara kama ni youth, tukupatie tax holiday, after hiyo uanze kulipa tena, na hiyo tutaangalia na tutaweka kama sheria. Ile ingine mumeongea ni maneno ya internship katika county government ya Machakos na also attachment, na hiyo sio county government peke yake, tutaangalia katika county government na zile factory pia ziko hapa, na kama tunaweza kupata nafasi kwa national government pia tutafuatilia hizo attachments ziwe. But I can assure you in Machakos County, once we are done with this, sisi tutakuwa tukiwapatia attachment wale wamemaliza internship, wale wamemaliza course zao, alafu na attachment wale, you know the 3 months when you're in college you need maybe 3 months attachment, hiyo tutaanza kuwapatia na tumeanza, we have already started doing that in Machakos County. Kuna ingine mumeongea hapa, na hiyo sio katika ndani ya sheria, maneno ya talenta tumeanza already ile inaitwaje? Tima cha kujiita wapi? Where is that ministry? Huh? My talent search. Na hiyo nimenunua vyombo yote, nimeshatengeneza Machakos. Hiyo ni kwenda kucommission, mkuje muanze hapo, tukianza kutengeneza zile social halls zingine. Na kama ni kuchukua watoto, tutakuwa tunachukua from every sub county na ward. Hiyo already nimetengeneza. Ile ingine tunasema ni maneno ya ICT hubs, mahali mnaweza kwenda mnapata internet yenu na mnafanya biashara zenu. Hii maneno ya digital tunawafunza, unaweza kuanza kuuza tu products kwa internet, si ndio? Na upate pesa. Kwa hivyo tuko na mikakati mizuri sana kwa youth. Nimewambia maneno ya Machakos Youth Service, hiyo mtatrainiwa, mumeambiwa vile iko, and there will be exit plan. Na hiyo sheria sasa ndio nataka kumalizana nayo. Ukimaliza unapatiwa vyombo, unaenda kuanza kazi. Wale wa kuandikwa wafanye nini waandikwe, lakini all of you wale watakuwa hapo, kila mmoja anapata ile vyombo za kwenda kuanza kazi. Maneno ingine ni maneno ya basari. Basari mnajua tumepatiana, na nimeongea maneno ya basari. Nimesema basari sisi na administration lazima tufanye kazi pamoja, ndio kelele isiingie. Maneno ya basari mwanzie village. Ma village administrators wangu akiwa hapo, village admin wa administration wa machief na machief, tupange basari tuweze kupatiana basari in transparent manner. Mimi sina mtoto favorite, tunaelewana? Hakuna mtu mimi ninasema apatiwe ama mwingine asipatiwe. Nataka hiyo maneno ya basari kuwe nini transparent. Wale wengine ni wa university, hao tutaanza kuwapatia pesa kidogo kubwa, nyingi kidogo kushinda wale wengine, kwa sababu tunajua school fees ya kama diploma na degree iko juu sana. Hayo ni maneno tutafanya, sio tutaangalia, tutafanya katika county na tumefanya already. Sasa hii nimesponsor watoto wale walikuwa top Machakos, nilichukua watoto 40, hao nimewalipia fees kutoka form 1 mpaka form 4. Kuna mambo mengi tumefanya ya vijana. Ile nimesema ingine ni ya kazi, kazi kwa vijana. Hii kazi ya ng'arisha mtaa na mama. Mimi nimesema kama wewe ni mfanyikazi wa county, tunaelewana?
Tafadhali usiweke mtoto wako hapo, kwa sababu kuna mahali nimepata shida. Kama uko na shida county, mimi ni governor, wewe uko ndani ya serikali. Kuja ndani ya serikali usaidiwe ndani ya serikali. Vitu ya raia iwachanwe nayo. Na tumesema hii Ng'arisha Mtaa na Mama, vijana wote wajiandikishe. Nilisema muende kwa machief, mlikutana na maward admin na machief. Mlikutana mkaandikisha. Sasa hiyo tutachukua wale walijiandikisha kwanza, that is the first lot. Tutaikatanisha na lots, na ninaangalia tena niongeze pesa nione kama tunaweza kuchukua namba kubwa, kwa sababu vile nilikuwa nafikiria sio hivyo. Vijana wamekuwa wengi kwa kweli, tumezaa. Na lazima tuwatafutie nini namna. Machakos Youth Service cohort ya kwanza nitachukua vijana 1,000, na sikudanganyi. Number 1, wale sumbua sumbua, si tunaelewana? Nataka mnisikize vizuri. Kuna wale kwanza mtanialao au 1,000, kuna wale nimetarget. Tunaelewana? Niwachukue kwanza, niwatengeneze vizuri, niwafanye plan, panel beating. Mnanielewa? I think you understand me, the youth. Mnanielewa? Nichukue kwanza hao, tumalizane na wao, tuhakikishe wako sawa. And then now the second cohort tuchukue wale wengine. Mtaniruhusu wa jamani nifanye hivyo, kwa sababu wengine wanaingia kwa yale mambo wanaingia sio kwa sababu anataka kuingia kwa hayo mambo. It is frustrations. Ni frustrations. That is why our children are doing this. And for me as a mother, I will not accept. Sasa wewe nikikuweka hapo, ukitoroka nitakuwa nikikufuata mahali huko, ninakuchukua tena ninakurudisha hapo. Si ndio? Ndio mtu akitoka hapo atoke kama ako na kosi mzuri, si ndio? Ile kosi unataka kufanya utafanya. Kwa hivyo vijana, what I want to assure you as a governor, mimi mambo yenu nimepanga na nimesema kama ni tenders, saa hii kila department itatoa tenda kadhaa iweke kando ya kupatia vijana. Wale wameshikana kigroup wapate AGPO, wakuje watapatiwa kazi. Kama sio hivyo tutawashikanisha na tutarudi kiward. Msijali, pengine mnaweza kusema mama anaongea sasa sisi tutajulikana aje? Si mnarudi kwa ward zenu na kwa villages. Si mko na ward administrators? Niko na chief officer wa SMEs. Ako wapi? Ameenda wapi chief officer? Yani, you know I find this very nini, eh? Where is the chief officer for SMEs? Sasa mnaona saa ingine kwa nini wengine wana resign na wengine ninawafuta? Si mumeona? Mama akifanya hivyo ako na makosa. Si lazima kukuwe na discipline. The ward administrators that are here, nimesema muende mshikanishe hawa vijana, tujue ni wangapi wanataka AGPO. Mimi niko tayari kulipa, na hiyo mimi natoa kwa mshahara wangu. Hiyo sio ya county. Ndio waweze kuapply kazi katika county wapate kazi. Si ni sawa? Kuna huyo chief officer wa SMEs, na nilimwambia hiyo ndio kazi yake, ako supposed kufanya hiyo kazi. Tunaelewana? Yale mambo yote mumesema hapa, mimi nimesikia kama gavana wenu. Mumenipatia mambo 10. Kila ward imenipatia mambo 10. Nikifanya mambo 6 nitakuwa nimepita mtihani ama sitakuwa nimepita? Can I promise you to do minimum 6 ya zile vitu mmenipatia? Tunaelewana? Minimum ya ngapi?
Na zile muhimu. Si tutakuwa na mkutano tena? Next time nikija, mimi nakuja kwa ward. Next time when I come, I'll come to the ward, I'll not come to the sub county. Hayo mumenipatia, nitahakikisha nimeenda, nitaweka kwa budget. Kwa sababu kuna vitu singeweka kwa budget kama hakuna nini? Public participation. Si ni sawa? Zile za sheria, ma MCA wako hapa, wameniambia watanimalizia hiyo within the next 2 weeks. Wamesema watamaliza hiyo maneno. Si ni sawa? Mimi nawashukuru sana, mmekuja. Vijana. Vijana, wewe nyamaza kwanza. Vijana. Vijana. Kuna mama anapenda kuzaa mtoto wake alafu auawe? Eh? Kuna mama angependa hivyo? Sisi tunawabeba miezi ngapi? Miezi ngapi? Usikubali kuwa rafiki na ule mwanasiasa anakuambia utoke ukafanye uhalifu. Yule anakuambia uende ufanye mambo mabaya, hana akupendi kwa roho yake, anapenda kukuharibu. Mimi ni mama yenu hapa. Mmewahi kusikia siku moja nikiwaambia mtoke mfanye mambo mbaya? No, ongeeni, mmewahi kusikia nikiwaambia hivyo? Onyesheni kwa mkono. Tunaelewana? What I'm telling you, and then tu what you need to do, kama ni kudemonstrate, just go and demonstrate, na msishike mali ya mtu, msivunje kitu ya mtu, si ndio? Because mkifanya hivyo si mtaumizwa, na mkiumizwa hiyo haitakuwa mzuri kwetu, si ni sawa? But kama mimi kama mama nitafanya yangu, kama mama vile nime.